A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadli bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi almayamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar. Assalamu ala al-Husayn wa ala awladi al-Husayn wa ala ansari al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa subhana fi muhkami kitabih baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu, tukiwa tupo katika masiku ya kuelekea 40 ya al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi, tuna haja kubwa ya kujua na kujifunza kwa nini 40, falsafa ya 40 ni ipi, kwa nini 40 ya al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Tunavozungumzia 40 ya al-Imamu al-Hussein, falsafa kubwa imekuwa ni kulenga kuhuisha ujumbe wa al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi, kwa sababu kama ilivyokuwa desturi katika Uislamu kwamba inapofika siku ya 40 basi huwa ni mwisho wa maombolezo au mwisho wa msiba. Sasa katika maombolezo ya Aba Abdillah al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi, siku ya 40 ikiwa moja ya sababu kwamba ni siku ambayo ni mwisho wa maombolezo ya Aba Abdillah al-Hussein, mwisho wa majalis ya Aba Abdillah al-Hussein, lakini lengo na falsafa kubwa ya 40 ya Aba Abdillah al-Hussein ni kuhuisha ujumbe wa al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Lakini kama ambavyo imepokelewa vile vile katika riwaya kutoka kwa al-Imam al-Hasani al-Askari salawatullahi wasalamu alayhi akisema kwamba miongoni mwa alama za muumini ni tano, minha ni ziyaratu 40. Muumini wa kweli, al-Imam al-Hasan al-Askari amesema kwamba ni yule ambaye ana alama tano, lakini miongoni mwa alama hizo alizozitaja al-Imam al-Hasan al-Askari kwamba ni ziaratu ya 40, ni kuhuisha siku ya 40 ya al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Sasa twahuisha vipi thaura ya al-Imam al-Hussein? Twahuisha vipi ujumbe wa Aba Abdillah al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi? Kuhuisha ujumbe wa Aba Abdillah al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi ni kurudi katika malengo ya thaura yake, ni kurudi katika ile sababu iliyomfanya yeye aweze kutoka kwa ajili ya kwenda Karbala. Na tunaelewa sote al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi alieleza wazi nia yake na alieleza wazi sababu ya yeye kutoka, kama ambavyo ilivyonukuliwa moja katika maneno yake akisema, inni lam akhruj ashara wala bataran wala mufsida wala dhaliman wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi. Al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi aliweka wazi kwamba Yeye hakutoka kwa ajili ya kutafuta utawala, hakutoka kwa ajili ya kufanya dhulma, hakutoka kwa ajili ya kufanya ufisadi katika ardhi, isipokuwa yeye ametoka ni kwa ajili ya kuleta islah fi ummati jaddi, ni kuleta usawa, ni kuleta ile usawazo katika umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Islahi aliyotaka kuileta al-Imam al-Husaini ni ipi? Ni pale akasema kharajtu litalabi al-islahi fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar. Anachokitaka kukifanya al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamu alayhi ni kuamrisha mema na kukataza mabaya, ni kuwafundisha watu, ni kufundisha umma, ni kurejesha umma katika maamrisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kurejesha umma na kuutanabisha umma wa kwamba sasa imefika muda warudi katika maamrisho sahihi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja kuyafundisha. Kwa hiyo tunavyoelekea katika 40 ya al-Imam al-Hussein, tunaelekea hasa hasa katika kuhuisha lengo la Aba Abdillah al-Hussein, kuhuisha madhumuni ya Aba Abdillah al-Hussein na kutangazia umma kwamba Ashura au tukio la Ashura halikuishia tu pale katika viwanja vya Karbala, au haitakiwi tukio liishie pale katika viwanja vya Karbala, wa ila tukio linabidi likumbukwe zaidi, inabidi lienziwe zaidi, inabidi litangazwe zaidi, inabidi tukio hilo lihuishwe katika umma, lihuishwe katika jamii, wajue lengo la Aba Abdillah, lakini wawezi kushikamana na mafunzo yale yanayotokana na thaura ya al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hiyo tunavyokuwa tunaelekea katika masiku ya 40, lengo letu kubwa ni kuhuisha ujumbe wa Aba Abdillah, kuutangazia umma kile alichotoka nacho Aba Abdillah au lengo lake kubwa ni lipi, lakini vile vile hata sisi kuweza kutokamana, kujifunza kutokana na yale aliyoyafundisha au yale mafunzo tunayoyapata kulingana na thaura ya Aba Abdillah al-Hussein. Lakini vile vile ni kutaka kuambia umma kwamba Aba Abdillah al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi kuuliwa kwake haikuwa ni kushindwa, kwa sababu watu waweza wakafikiri au waweza akaja nadharia kwamba al-Imam al-Hussein aliuliwa katika viwanja vya Karbala. Sasa ilifaidisha nini ile kuuliwa kwake? Ninachotaka tukielewe ndugu zangu ni kwamba kuuliwa katika uwanja wa vita siyo sababu na ishara kwamba yule aliyeuliwa katika viwanja vya vita ameshindwa, wa ila mtu aliyeshindwa ni yule ambaye hakufikia lengo. Tunavyorejea katika thaura ya al-Imamu al-Hussein, lile lengo la yeye kumtoa, kwa sababu ametoka ni kuhuisha ujumbe na kuhuisha risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Sasa alifanikiwa katika kuhuisha? Taban bala, alifanikisha al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi katika kuhuisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndo maana tunasema Aba Abdillah al-Hussein ile thaura yake hakushindwa, kuuawa kwake ndiyo kushinda, kwa sababu yeye alifikia lengo ambalo alilotaka la kuhuisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni maelfu ya watu wangapi ambao wanakaa majalisi tofauti tofauti kila sehemu kwa ajili ya kuhuisha ujumbe wa Aba Abdillah. Ni majalisi ngapi zinakaliwa kila zinavyofika masiku ya Muharram kwa ajili ya kuhuisha ujumbe wa Aba Abdillah al-Hussein? Na ni majilisi ngapi zinazokaliwa kwa ajili ya labda ya kutangaza lengo la Yazid ibn Muawiya? Taban hakuna hata mtu mmoja anayetangaza lengo la Yazidi au kuhuisha kile alichokuwa akikitaka Yazidi, bali kinachohuishwa katika ulimwengu wa Kiislamu kwa sasa ni yale ambayo Aba Abdillah al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi alitoka kwa ajili ya kuyatangaza Na kuyahuisha katika jamii ya Uislamu. Kwa hiyo hilo ni sababu pekee ambayo twasema kwamba ilimpatia au ilileta ushindi mkubwa katika thaura ya al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi, kwa sababu lile lengo alilolitaka la kuhuisha dini, la kuleta ustaarabu aliyowacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, la kuleta maadili aliyoyafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa Aba Abdillahi al-Hussein lilikamilika. Na leo hii tunashuhudia majalisi mbalimbali zinazokuwa zinafanywa kwa ajili ya kuhuisha lengo la Aba Abdillahi al-Hussein. Kwa hiyo tunavyokuwa tunaelekea katika masiku ya 40 ya al-Imamu al-Hussein ni kutangaza ushindi wa Aba Abdillahi al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi, lakini pia na kuieleza jamii na kuikumbusha jamii kwamba hatutakiwi kukaa isipokuwa tunatakiwa kuishi katika malengo, kuishi katika ule mlengo aliyokuwa anaupigania Aba Abdillahi al-Hussein, kuishi katika ujumbe ule aliyokuwa akiutangaza Aba Abdillahi al-Hussein. Tukifanya hivi tutakuwa tumetimiza yale malengo na falsafa ya 40 ya al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.